Naweza kusema alhamdulillah, kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama na tumepoteza kweli, lakini naamini kuna mazuri mengi ambayo tulofanya, lakini mchezo kwa sababu ukiangalia tumejitahidi, lakini ukiangalia mechi ndio mechi na matokeo matatu, kufungwa, kudraw. Sasa tumepoteza kweli, lakini naamini tutajipanga, tutafanya vizuri.
Kipindi cha kwanza mmecheza vizuri, lakini kipindi cha pili mkaruhusu magoli mawili. Unafikiri tatizo lilikuwa wapi hasa?
Kitu kikubwa hii ni mechi, alafu ukiangalia na wenzetu wametusoma, kwa hiyo mechi imebadilika. Kwa hiyo kitu kilichopata sisi tunaweza tukasema kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yako mingi ya kujifunza, yapo mabaya tulioharibu, ina maana kujirekebisha, ina maana sisi michezo inayofuata tukafanya vizuri.
Licha ya kupoteza, eneo la fullback mlikuwa vizuri na eneo la kati, lakini katika eneo la ushambuliaji inaonekana kama umakini ulikosekana kwa upande wenu, ni kweli?
Hata kama itakuwa hivyo, lakini mimi naona mwalimu ndio mwenye kuona vitu vyote hivyo, naamini tutakuja kurekebisha na kila kitu kitakaa sawa. Ninachoamini.
Kwa upande wenu mnaona labda Simba waliwawini sehemu gani kubwa?
Sisi tunaona kawaida tu kwa sababu ni magoli ambayo mistake ndogo ndogo tu, lakini sio kama tumezidiwa kihivyo, lakini ni mpira kwa sababu lazima ukubali matokeo hayo, lakini kiukweli tutajipanga, tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu.
Imekuwa kawaida kwa wachezaji wa Dodoma Jiji kuikazia sana Simba, lakini mwisho wa siku anaachia. Je, unahisi kasumba ninaendelea au ni mchezo, ni maneno ya watu?
Hamna, sisi hatukazi, hii ni ligi, mechi zote lazima tupambane ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu kama unavyosema ligi, kwa hiyo hatuwezi kusema mechi gani tunakamia, mechi hatukamii. Sisi tuko vizuri na tunaamini kwamba mpira matokeo matatu. Ina maana sisi kokote tunaweza tukafanya kazi tukapata pointi. Kwa hiyo ndio hicho kitu tunachokifanya.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Dodoma Jiji, mchezo wenu ujao.
Neno la kuweza kuambia mashabiki wasikatike tamaa, wasivunjike moyo. Huu ni mpira na mpira una matokeo mengi, kikubwa tuwe pamoja, tunaamini tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu.
Ya TFF inasema tarehe 13 unaenda kukutana na Mbeya Kwanza. Unazungumzaje mchezo unaokuja kwako?
Hivyo ni vitu ambavyo mwalimu akikaa mwenyewe atakuja atavizungumza vizuri, tutajua tunajipangaje kuingia katika mchezo huo.